Yo yo, ladies and gentlemen, bwana kaka Bajaji hapa, nipo mitaa ya Mbezi. Niko mitaa ya Mbezi, nimekuja kwa mwanangu Damian Sol. Singa singa, mtu mbaya mwanangu. Na story naye mbili tatu. Tupo hapa kwake tunamsubiria kwa nje. Maelekezo yake ananiambia nyumba namba 11 mzee wangu, na sisi tupo hapa kwenye nyumba namba 11.
Mkubwa njoo.
Namsikilizia mwanetu. Au sio? Wewe na mimi hapa kaka Bajaji mwenzako.
We.
Bwana tupo na brother Damian hapa. Vipi mzee wangu?
Poa sana, mambo vipi bro?
Ah, bwana shwari sana.
Shwari pacha.
Kama dawa.
Bwana pacha nani kwanza?
Bwana, hii inahusu watu, si unajua tukiwa kama hivi Damian akiwa hata na shemeji au marafiki na nini mwanao, yani ni msimu fulani unahusu wana, si unajua kama dawa, lakini kuja kutembelea ndugu yangu.
Nakubali. Kama dawa. Karibuni sana mtaani kwetu.
Bwana tupo na kibajaji chetu.
Asante sana.
Mzee, tulikuwa tunasikiza mkwaju wako hapo wa mapopo.
Nakubali.
Hii ni Planet Bongo.
Mimi nataka kuondoka, nimepata abiria hapa.
Indo ile time ya kibajaji, story na mista kwenye kibajaji, kibajaji, kibajaji chetu, kibajaji.
Mfano Chief Godlove, mtu kama Chionda, mtu kama Wachokonozi ambao huwa wana kama wako deep sana kwenye imani yao. Ni watu fulani yani ukiwasikiliza wanazungumzia sana issue ya imani, yani upande wa Mwenyezi Mungu kwa njia kubwa, kwa undani sana. Wewe ukiwasikiliza watu huwa unafikiri kitu gani?
Si wote uliowataja ninawajua wala kukutana nao kwa maana ya kutenga muda wangu kuwasikiza,
Yes.
ila nadhani nimewahi kuwapata Wachokonozi kitu kama hicho kwenye mada zao kadhaa, na napenda wanavyokuwa tu controversial, alafu wanaweza kuleta hoja fulani ambazo unaweza kwa akili ya udumavu utawa crash haraka, lakini katika akili ya kufanya reasoning na yani kuyatafakari na kujiuliza vizuri, unakuta wana points za msingi tu.
Yeah. Yeah. Utaelewa. Aha.
Mfano na nichukulie mfano, kuna hoja fulani nilikutana nayo kwenye mtandao, anasema mambo ya kula sadaka, mambo ya kufanya nini ni wizi. Sasa unapogusa swala la pesa na taasisi za kifedha zozote zile, wanatafuta vita, kwa sababu sasa hivi tupo katika uchumi, vita za kiuchumi, misongo ya kimawazo ya vijana kwa sababu hawana pesa.
Kweli.
Je, pesa ni kila kitu?
Yeah.
Turudi nyuma kidogo, tuone wapi tulipigwa. Na kama wapi tulipigwa, basi ni akili ya kila mwenye akili kuchanganua na kusema okay, mimi basi nimekubali, lakini kizazi changu sitakipa
Kweli kabisa. Hakitopigwa. Kweli.
haya mateso tena.
Kweli.
Unaona bana, ni kukubaliana, na kwa sababu tuko katika nchi ya kiamani na ya kidemokrasia kama inavyosemekana, na basi naamini kwa wakati kila kitu kitafanyika kwa wakati, lakini zama za giza zimeisha.
Kweli. Kweli kabisa.
Watu wanaweza kuchanganua mambo, hata wale waliodhaniwa kwamba ni wajinga si wajinga tena, kwa sababu tupo katika information era. Wakaleta hoja fulani nzuri ambayo kwa upande wangu mimi niliona ni hoja fulani ya msingi, tunaweza tusikubaliana nayo leo, lakini kama tusipokubaliana nayo leo, basi kuna vizazi vyetu vitakuja vitaleta maendeleo kwa kufanyia hoja hizi za msingi.
Itaelewa vizuri kwa watu wameongea nini.
Ishi ni kuelewa kwamba tunaweza tukawa naelewa. Je, tuko tayari kubadilika au kufanyia kazi hayo mabadiliko?
Kweli kabisa.
Kwa sababu mabadiliko ni kitu kigumu sana, ni kitu cha uchungu. Unapotaka ku gain muscles au vipi, unapoenda gym sio mchezo kubeba kulift vile vitu, na ile discipline ya kwenda ya kula, unaelewa?
Mabadiliko na maumivu.
Mabadiliko yanakuja na gharama. Kwa hiyo there's no any change without cost.
Kweli.
So there must be a cost. Kabla haijakuwa na movement yoyote, lazima kuwe na reaction ya kitu fulani. Tuambia kwamba Kuna baadhi ya vitu nitakuwa kidogo na mimi sitaki kuleta mada za utata zaidi, lakini tunaangalia, je, kabla ya haya mambo yote kuja, tuwe kama watu Pan-Africanist au watu wa Afrika tunaojivunia huu Afrika tulionao. Kabla ya hizi dini zote kuja, mbona wazee walikuwa wanaitaga miti wanaipigiza, tukaambiwa walikuwa wanaabudu miungu. It's okay miungu, lakini mbona ilikuwa inafanya kazi? Umenielewa bana?
Kabisa.
Basi turudi na sisi tuanze kuheshimu zile historia zetu, tutafute, tuhifadhi vyetu, tuvipende vyetu.
Kweli.
Mbona Wachina wanapenda vyao, wana dini yao, wana lugha yao, wana herufi zao, mbona wanafanikiwa sana, wanaenda.
Kweli, na wanaenda na mambo yao.
Tunataka mafanikio sisi kama vijana, lakini mafanikio hayatakuja kwa tunaweza tukaenda kule beach, tunaweza tukaenda huko tuna roll bwana na ride na nani na interview nyingine baada ya muda kidogo.
Kabisa. Sawa
Kwa hiyo unapokuwa pia nje ya hiyo elimu unakuwa against na utawala au mfumo huo.
kabisa.
Kwa hiyo vita yake inakuwa si katika vita ndogo, unapigana na wasomi walioaminika na waliotukuka katika mitaa yao, lakini pasina kusahau kwamba hakuna anayeweza kuishi na kudumu milele hapa chini ya jua.
Kweli kabisa.
Nini legacy yetu? Tuliona mfano mzuri wa Mobutu Sese Seko na jengo lake zuri kabisa na mbuga aliyokuwa nayo na ufahari wote. Leo ni si kitu tena, wala haijapita miaka mingi sana,
Kabisa kabisa.
lakini tunatambua heshima ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye yeye alikuwa na haki kabisa kufanya hichi chote kwa kijiji chake, hii nchi ikaitwa hata Butiama kwa sababu aliaminika, lakini hakuwa mbinafsi katika hiyo hali. Aliwacha na wengine wakala mpaka leo wakala na wengine wataendelea kula, lakini basi tukumbuke kama tulivyokumbushwa kuachiwa, na sisi tukumbuke tuweke mazingira mazuri kwa vizazi vyetu, miundombinu, elimu bora, tusifuate mifumo ile ile ambayo tuliachiwa tu na mkoloni,
Kabisa. Kweli kabisa.
ambayo binafsi sioni kama imenisaidia kwa lolote, ila ilinipa changamoto. Elimu nyingi tunajifunza sasa hivi kupitia hii vidubwana ambavyo Mungu ametujalia navyo,
Amini.
vikitumika vizuri pia inaweza kuwa ni kitabu kizuri. Kuna library zote humu ndani.
Kweli.
Kwa hiyo watu hawai wajinga kila siku, watu wanaendelea kupata maarifa, wanaotaka maarifa,
Ubongo unabadilika kila siku.
ubongo unabadilika.
Kweli.
Basi yote ni katika kutafuta maendeleo. Nataka nipate soda ila huko
Tuende kwenye soda pale. Kweli. Hapa tulikuwa tuna ukimsikia mtu au ukinisikia mimi kaka Bajaji nasema Damian Sol ni msanii international, unajisikiaje kwenye hichi kitu?
nataka nipate nione beach kidogo. Ni hilo sio swala la kuuliza, hilo unapigia mstari, ulichokisema ndiyo hicho hivyo kiko hivyo,
Kabisa kabisa mzee wangu. Kabisa kabisa.
au kuna shaka juu ya hilo?
Hamna shaka limenyoka hilo mkubwa wangu, limenyoka kabisa.
Bwana, huko nimeacha speaker pale, ile speaker yangu.
Umeacha?
Speaker hapa, yeah.
Kwa humu ndani? Ah, okay. Kwa tuiweke hapo.
Saidia kuisha. Tunapigia hapa hapo, naenda beach. International. Kitu gani kinakujia wewe kwenye akili yako cha haraka haraka kama msanii huyu ni international?
Mimi kwa
Je, ni kigezo kipi ambacho kinasababisha huyo artist awe international?
kupitia kwa upande wangu mimi nafikiria hata aina ya muziki ambayo inatengenezwa na huyo mtu, uelewa wake ndio kinanifanya mimi nikuone wewe international, kwa sababu nasikiza na muziki ya watu wengine. Oh, Damian mbona anafanana na hao watu, ana deserve kukaa kwenye hii link toka zamani muda mrefu.
You have a point, bro. Hapo una point kubwa. Cha kwanza mimi nichangie dogo tu.
Yeah.
Mziki au kuna lugha moja wenzetu wanasema music is a universal language.
Yeah.
Ni lugha ya kiulimwengu let's say. Au vipi bwana? So that means lazima ujue hiyo universal language inaongelewaje. Kama ukiambiwa English is an international language kwa sababu kuna nchi kibao zinaongea Kiingereza.
English, yeah.
Kwa hiyo wewe usema mimi najua Kiingereza, sasa go back go, you know? Unajua you want to sound like them, but you don't know how to speak it. So you should learn how to speak it.